Ahazia wa Yuda alikuwa na mama mwovu aliyeitwa Athalia. Mwanawe alipouawa, Athalia aliona nafasi ya kuchukua ufalme. Kwa ukatili, aliamuru familia nzima ya kifalme iangamizwe. Lakini mwanamke shujaa kwa jina Jehosheba, dada ya Ahazia, alimpinga malkia. Kwa siri alimwokoa mtoto mchanga mfalme aliyeitwa Yoashi na kumficha hekaluni pamoja na kuhani Yehoyada. Kwa miaka 6, Yoashi aliishi akiwa amefichwa ndani ya kuta za hekalu, salama kutokana na mauaji ya Athalia. Wakati huo huo, Athalia alitawala nchi kwa nguvu, akiendeleza miungu bandia na kuachana na ibada ya ukweli. Miaka baadaye, Yehoyada kuhani aliona fursa ya mabadiliko. Alikusanya askari waaminifu na kumfichua Yoashi kama mfalme. Pamoja walimpanga mpango wa kumng'oa madarakani Athalia na kumrudishia mrithi halali kwenye kiti cha enzi. Siku ya Sabato, wakati walinzi wa ikulu walikuwa wamelegeza ulinzi, askari wa Yehoyada walichukua hatua. Walidhibiti maeneo muhimu ndani ya ikulu na kuwateketeza wafuasi waaminifu wa Athalia. Yoashi mdogo akiwa na umri wa miaka 7 tu alivikwa taji la ufalme. Mfalme Yoashi akiwa chini ya uongozi wa Yehoyada kuhani alitambua hali mbaya ya hekalu. Miaka ya kutotunzwa ilikuwa imesababisha jengo hilo likuwa limezorota. Yoashi alianzisha kampeni ya kukusanya fedha na kutengeneza hekalu. Makuhani walikabidhiwa jukumu la kukusanya michango ya ukarabati. Waliagizwa kuwa wawe wazi na kutumia fedha zote ili kutengeneza hekalu. Muda wote ambao Yehoyada alikuwa akimpa Yoashi maarifa, mfalme alifuata njia ya uadilifu. Matengenezo ya hekalu yalikamilika na amani ikatawala nchini. Kwa bahati mbaya, baada ya kifo ya Yehoyada, Yoashi alianza kufuata ushawishi wa washauri wabaya. Alimwacha Mungu na kuruhusu ibada potofu kustawi tena. Uasi huu hatimaye ungemletea Yoashi na ufalme wa Yuda matatizoni. Hadithi hii kutoka Ufalme wa Pili inatukumbusha umuhimu wa imani, ujasiri na uongozi wa hekima. Pia inasisitiza matokeo mabaya ya kuachana na Mungu na kuacha njia zake. Amen.